Bwana, tunaomba utawale neno lako siku ya leo unapotuongoza kipindi cha dakika chache cha kusikia kutoka mbinguni, kutoka kwako Bwana. Nena na mioyo yetu, nena na mawazo yetu, tunakugojea ili ukaweza kutawala. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Kanisa tuseme amen. Kanisa, napenda kuwasalimu kwa Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka. Yesu ni Bwana, anazidi kuniweka nguvu ya kuendelea na kumgojea kwa sababu yeye ni Bwana. Tulisimamia kuhusu mambo na kutafuta baraka ama tapping the blessings, na tunaendelea na continuation ambayo ni kuhusiana na tapping blessings, na tuliongea mambo mengi na tukaona kule baraka ziko, lakini ile ambayo tunaendelea nayo ni kuhusiana na baraka ambazo ni za kinyumbani. Baraka za kinyumbani, ninaposema hivyo, ni baraka ambazo zinatoka kwa wazazi. Ni kwa sababu wazazi wanatabulika na wametambuliwa na Mungu, na kwa hivyo kuna baraka zinatoka mahali pale, lakini ni katika hali ya kuwaheshimu na kuwatii wazazi wetu. Lakini Pastor Jogona, kwa nini unaunganisha jambo kuhusiana na ulimi? Kwa nini unahusisha mahubiri haya na jambo la ulimi? Ni kwa sababu ulimi hutamka baraka na hutamka laana, na hivyo tukasomewa maandiko hapo na kijana wetu katika kitabu cha Proverb 18 na mstari wa 21. Biblia ya Kiingereza inasema the tongue has the power of life and death. Ya kwamba how can tongue have life and death? It is because what you speak is spirit. Vile unavyozungumza ni uhai, vile unavyozungumza ni uzima. Bwana wetu asifiwe. Na kwa hivyo kanisa, wakati unapopanga kutamka jambo lolote linapotoka katika kinywa chako, jaribu kuangalia, je, unalielekeza kwa laana ama unalielekeza kwa kubariki? Hapo ndipo tulipo. Na kwa hivyo wazazi wanapoishi, how do the parent relate with their children? Now when I'm speaking about relating with your children, ninajaribu kusema hivi ya kwamba we are all children of a certain parent. You are a parent. Ya kwamba wewe ni mzazi na uko na watoto wako. Na ukiwa mtu mzima, you also have your biological parents. Na kwa hivyo hao watu wamewekwa na Mungu pale, wanaweza kudetermine maisha yako ya kuishi. Hallelujah. They can determine your destiny. Ya kwamba hao wazazi wanaweza kuwa tisho kwa hatima yako. Why? Kwa nini? Punguza volume kidogo. Kwa nini hawa wanaweza kusimamisha hatima yako? Kwa nini wanaweza kusimamisha hatima yako? Ama wewe ukose kuendelea na maisha? Nyinyi tu ndio mnasemaga ya kwamba wazazi ni Mungu ya ngapi? Ya pili. From God, second is you. Turudi pale katika Agano la Kale. Agano la Kale 49. Hebu angalia pale. I wish ni screen ingekuwa hapa. Genesis 49 and verses 1. Jacob and his sons. Jacob and his sons. Na imefika wakati huyu mzee amezeeka na anataka kuachilia baraka. Bwana wetu asifiwe kanisa. Umepata pale? Baba Jomba? Genesis 49. Kwa nini amesanya vijana wake, amewaambia sasa imefika wakati ambapo ninahisi ndani ya moyo wangu ni kana kwamba ninaweza kuachilia hatima ya kila mmoja. Ehe. The first Ambaye ni Ruben. Ukiteremuka wote wametajwa, akina Dan, akina Jude, akina Isakaru, akina who and who, all these vijana. Verses 40, chapter 49, mahali ninataka ni pale mwisho, verses 26. Baba Joba, tusomee pale.
Ni Mwanzo 49:26 yasema, mibaraka ya baba yako
Yes. Ni baraka ya baba yako
imepita mibaraka ya milima ya kale,
imepita mibaraka ya milima ya kale. Endelea.
vitu vinavyotamanika
Vitu vile vinavyotamanika
vya vilima na vya milele.
Vya milima na vya milele. At there is blessings that is beyond the mountains view. Wakati unaangalia milima na unaona vile kulivyo hapa, it is more than that. The blessings that come from a father. Irathimo iria ciumaga kuma kwĩ baba wanyu ikara thitha wa Jehova. Na warora hau kuanzia hapo mwanzo, verses 1, utasikia vile baraka ilikuwa inaachiliwa na Yakobo. Hata kuna mwingine alinenewa mbaya sana. Na kwa hivyo nimesema ya kwamba how do you relate with your children? Kwa sababu they have a life to live. Wana maisha ya kuishi. Na wakiwa wana maisha ya kuishi, wana destiny yao, na pia inakuwa backup na wazazi. Na ndio nikauliza wakati nilikuwa hapa, wakati mtoto wako amefika wakati ambapo umemwachilia ameenda Nairobi, macho yako hayako Nairobi, lakini moyo wako uko na yeye Nairobi. Wakati ambapo ametoka nje ya nchi, macho yako hayako hapo, lakini moyo wako uko na yeye. How do you speak? Huwa unazungumza aje juu ya mtoto wako? Wengine wamelaaniwa, wengine walitoka boma zao bila baraka. Aidha ni kuvurugana, walivurugana kwa nyumbani, na akaona achukue njia aende. Na anapoenda huko anahangaika kwa sababu there is no word for sorry. Bwana wetu asifiwe kanisa. Hatire kiugo gĩa kuga atia? Sorry. Kwa nini sorry inakosekana? Kwa sababu ya ugumu wa moyo. How can I face my dad na ndimwĩre atĩrĩrĩ, sorry baba? Kiburi kinainuka. Tuko na washirika ambao they cannot relate with their parent. Hata hawawezi wataja kwa sababu wameishi maisha. Sorry. Kuna jambo lilitendeka mahali ya kwamba mwiruri wako ni mfano ameoa na amekuletea msichana na mwiruri. So you are expecting almost 3 ladies in your house, daughter in laws, na watakuja. Na hapa haijalishi kama ni Mturukana ama ni Mkale ama ni Mbaluya ama ni Mjaluo, wataingia kwako. Na hapo ndipo mzazi anasemaga na si laana ya kwamba ati unahitaji huyu ama unahitaji kabila hii, unasema na si laana, lakini watakuja. Lakini kwa sababu unapenda Mwiruri, unakosa kupenda mke yake. Mwiruri ametoka nchi hii ameenda nchi nyingine, na nchi hiyo ina pesa nyingi sana. Kwa hivyo unafikiri ni nani atakuwa akionwa mbele sana? Pesa ikitumwa itakuwa ikitumwa wapi? Kwa wewe ama kwa mke yake? Sema mke, si bibi. Bibi ni nyanya. Urenda ũreherwo cũcũ? Ni mke wake. Haya, sikiza vizuri ya kwamba atakuwa akituma. Na kwa sababu Mwiruri kabla hajaoa na ako nje ya nchi, amekuwa akikutumia pesa.
Lakini kwa sababu ameoa, amekuwa na majukumu mengine. So hawawezi ishi kwa boma yao, kwa compound yako. Kwa hivyo wanakomboa hapa Bahati, wanajikalisha. Na kwa hivyo wakati ambapo Muiruri ameenda, hiyo msichana mke yake anakaa wapi? Kwa radi pale, sawa sawa. Alafu kwa sababu hamsikizani na huyu, watoto wa Muiruri wakikuja kwako, kazi ni ebu semeni shindwe katika jina la Yesu. Hawa watoto unawamonolize, unakosa kuwaenzi kwa sababu huoni Muiruri, lakini unaona nani? Huyu msichana vile unamchukia. Alafu kwa sababu umemchukia, hata akizaa msichana ambaye anaitwa Florence Njoki Go, unasema hutaki kuzaliwa. Kwa hivyo hata mtoto akizaliwa, akijaribu kutajwa jina yako, anafanya nini? Akufa. Kwa sababu ulimi wako umejaa laana na umejaa nini? Ubaraka. Bwana wetu asifiwe. Mnaona mambo kama hayo? Nyinyi mnakaa aje na watoto wenu? Maana uchungu umejaa ndani ya mioyo yenu. Niliwaambia na nikawakumbusha, hawa watoto hata ukiwaona, usione mtu ako na ndevu ukadhania amekomaa akili. Usione mtu ukadhania amekomaa akili. Bado kuna process, kuna kasafari ndio huyo mtu aweze kuwa mature. Wengine wamecheleweshwa na maturity kwa sababu ya anasa zile wako nazo mahali walipo. Kwa hivyo mtu hawezi hata fikiria mzazi. Bwana wetu asifiwe. Wamohea. Sasa wewe ni comparison, ni mfano tu natoa. Comparison, huyu ndiye hunibariki sana, huyu ndiye huninunulia nguo. Mnafikiri mlifanya aje wakati mlienda kwetu? Bwana wetu asifiwe. Mzazi mzuri ni yule hubariki watoto wake wote, kwa sababu you don't know about tomorrow. You don't know about tomorrow. Anaweza kuwa mtu mbaya, lakini pale mbele Mungu akambadilisha. Na ukawa unaimba wimbo ya huyu, sasa sijui utakuwa ukiimba wimbo ya nani mwingine. May God have mercy upon us. Ciana icio ũrĩa tũracirera, you balance them. You balance them all equally. Gũtirĩ mũirĩtu kana kĩ mwanake. Ngai witũ aheo goci. Lakini sisi wazazi, watoto, tumeambiwa nini? Waefeso inasema nini? Ama kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 12 kadie. Exodus 20 and verses 12. Kuna mahali inafika unasikia kama unaweza lia majonzi. Hawa watoto ambao wanaoa saa hii, wanaoa wote ni Gen Z. Mke ni Gen Z. Mwanaume ni Gen Z. Mama yao ni Gen Z. Wote wanaandamana barabarani. Nani atasaidia mwingine? Wewe ni Gen Z. Hebu angalia. Watoto wamekuwa wakubwa mpaka wameoa, sawa sawa. Lakini mama mzazi hata yeye ni Gen Z. Kukipiganwa na tear gas, wanapigwa tear gas pamoja na watoto. Haya. Sasa Biblia inasema nini? Exodus 20 and verses 12.
Kutoka 20.
Yes.
Mstari wake 12.
Go ahead. Waheshimu baba yako na mama yako, ndio nini? Siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi ya Bahati, katika nchi ya Kenya, maeneo mabahati, uweze kuishi maisha mengi. Na hii maisha mengi keti kadie ni kwamba uweze kuona hatima yako, uweze kuona baraka zile Bwana amekuwekea, lakini with a condition is only when you will obey and honor your father and your mother. If you honor them, if you respect them, if you recognize them that they are your parents, hawakukutupa, ya kwamba there is part of ya maisha walipray katika maisha yako. Lakini wakati unatoka ukiwa mzima mzima, wakati Mungu amekupa uhai, amekupatia nafasi ya kuishi, hawa Wazazi ni nani unataka watunze wao? Nyimbo ciinĩtwo nyingĩ mũno, ihunjĩtio nyingĩ mũno. Saa hii ndio ninaona watu wameanza kushikana huko Nairobi, wanaanza kukuja. Na si kamweretho, ni kuja kufanya nini? Kubariki wazazi. Wanakuja na sofa set. Wakati huo ulikuwa unakaa nini? Ulikuwa unakalia nini? Ulikuwa unakalia nini? Maroka nginya na gas. Gas ĩrĩa onongĩrwo wakio mũthĩ. Bwana wetu asifiwe kanisa. May God help us. Wazazi hawataki kitu kubwa. Ndio waachilie hizo baraka watoto ambao mko hapa. Saa hii ninawasimamisha hapa nikiwaambia toeni ushuhuda. Mwingine yako Kericho, mwingine yako Nyeri. We uko wapi? We nani wako wapi? We ndiye uko Kericho, si ndio? We haya, ninawasimamisha hapa kuwaonyesha ya kwamba we value you. Lakini mkienda huko mnabarikiwa. Mimi sijui ni nani wataoa nyinyi. Unaweza kuoleka na governor ama kiraki ama lawyer. Nginya kwanyu kumenyeke itura riothe ni uhikitio ni lawyer. Na ukiolewa na lawyer ona kanitha guku ndungiranga. Pastor waku uria wakurutira ibira atũraga oragia atiriri, ĩ nĩ ũraumĩra bara ũhe lift. Bwana wetu asifiwe. Hata kama utaenda Uganda, enda Uganda. Na ukisikia Uganda ni karibu sana, ingia Kongo. Uingie wapi? Kongo. Kutafuta. Na mkaage mkiwa na passport na everything. Maana hujui yale Mungu amefanya nini. Lakini at the moment, wakati ambapo mtaachilia watoto hao wenu na kuwanenea baraka. Ngai witũ aheo goci. Na mũtigeterere acokerio, ndukahanage tarĩ kũrĩhia ũrarĩhia mũirũrĩ. Hapana, ngojea we waombee, wanenee baraka. Lakini wakienda huko, hiyo roho wa Mungu atawasubua mpaka watarejea nyumbani na watafanya mambo makubwa. Amen. Bwana wetu asifiwe kanisa. So, wakati ninapoongea kuhusu ulimi, chungeni sana. Tigai kurutithia pastor wĩra mũritũ. Wacheni kufanyisha pastor kazi ngumu sana. Ombea watoto wangu. Sasa kuna mzee alikuwa ananiambia ati mtoto wake tangu aende bado hajarudi, ndio alikuja juzi. So party hii ya wazazi, it depend on how you will relate with your children, vile mtakaa na wao. Watu wengi wamekosa baraka, watoto wengine wamekosa baraka kwa sababu mzee alitengwa, mzee alitengwa, mama ndiye na watoto, mama ndiye na watoto, nyumba imekuwa divided. Hata Mungu akitaka kuachilia baraka hakuna siku ataachilia, kwa sababu hawa ni wa baba, hawa ni wa nani? Ni wa mama. Wa mama. Mmetenganisha watoto. Sasa mkiwatenganisha, baraka ndizo mnaweza kuachilia. Hebu jiulize, una uwezo wa kuachilia baraka juu ya watoto wako? Una uwezo? Una uwezo wa kuachilia baraka kwa watoto wako? Kwa nini wamekaa wamelaaniwa? Wewe ndio uko na baraka. Ndĩũrie, nĩ gĩkoro kĩrĩkũ, nĩ roho ũrĩkũ wĩnaguo thĩinĩ waku? Kanisa, hata mimi na watoto wangu. It is when the father and the mother, they are one, they are one. But when they are divided, there is no blessings. There is no blessings. Na kwa hivyo, where are the blessings of our children? Ciĩkũ? Ciĩkũ irathimo citũ? Tondũ Ngai etereire warie, arekererie. Anangojea useme, you pronounce those blessings. Ngorerete na thĩna, lakini utaenda mbali. Bwana wetu asifiwe. Tumejikosa, umekosa pesa, utaenda mbali. Upate kibali mahali ulipo. Mimi nilikuwa nalia machozi siku ingine nikienda huko Kirita. No, ni nani amewahi lazimishwa hapa atoe sadaka? Nani amewahi lazimishwa? Unless you are pagan. Nĩmũranyita? Pagan nĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ. Nĩ mũndũ ũtoĩ Ngai. Sadaka hiyo, ni nani amecommand sadaka itolewe? Ni Njuguna. Ni Njuguna. Bwana wetu asifiwe. Na nĩkĩ mũtungatĩri arĩa sadaka na ciana ciake na budget ĩno mũrutaga nĩ thĩna. Ndigekĩra gakuo kerũ hũmũke. Nĩ ithuĩ tũramũgũrĩire. Ona kĩratũ kĩu ũrakĩona hau no ithuĩ tũrekire atĩa?
Ni sisi tulicontribute kidogo kidogo kidogo. Hawa watoto wao wataenda mbali. Bwana wetu asifiwe. Naliaga machozi nikijua ya kwamba wamekula ya kanisa ile inatoagwa na ugumu, wengine hawataki kutawanya. Instead you think in otherwise ya kwamba there is blessing. Mwathani twagocwo. Mimi si nyinyi mliniita, mimi niliitwa ni Mungu, na hata nikikosa Bwana atashughulika. Bwana wetu asifiwe. Yes, Mungu atashughulika, atanipea, maana hii ni kazi yake. Nyinyi wazazi, kama hamwezi bariki watoto wenu, mchungaji ndiye mtaweza kubariki. Mwana ũciarĩte na thakame yaku mĩeri 9, ti kanitha wa Bahati ndĩrarĩria. Hii injili inaenda mbali sana. Haleluya. Mieri 9, kama unalaani mtoto wako, mara ngapi unaweza kulaani mchungaji? Yes, ni mingi. May God have mercy upon us. Sema amen. May God have mercy upon us. Sema amen. And now nimeelewa unaweza kwenda katika utukufu mwingine. Na kwa hivyo kama unaorodhesha, enda soma hizi vitabu. Mimi sitasoma, nimekupea homework. Enda soma Proverb, ni mambo tu na mdomo tu. Proverb 15 mstari wa 4. Uende nyumbani usome kitabu cha Yakobo 3 na mstari wa 5 na 6. Wakati uko nyumbani hauna jambo lingine unalifanya, soma kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 37. Uende nyumbani pia usome Psalms 141 and verses 3. Mambo tu ya ulimi ndio ufikirie uko na nguvu kiasi gani ya kulaani na kubariki. Proverb 10 and verses 19. Haya, ukimaliza hapo uorodheshe useme ya kwamba kumbe mzazi ana nguvu ya kubariki. Enda soma kitabu cha Proverb 20 and verses 7. A good parent blesses his children. That is Proverb 20 and verses 7. Hiyo ingine ni ya kuwekelea watoto mikono. That is Proverb 22 and verses 6. Na blessings tu si mambo tu ya kunawiri kifedha. Unastahili kubariki mtoto wako ajue Mungu na mfahamu Mungu zaidi. Proverb 22 and verses 6. Proverb 20 and verses 7. Kama unaenda kusoma, usome wa Efeso, ile mama Shiku anasemeshaga watoto wake hapa, na ndio iko katika Exodus ile ambayo tulisoma. Honor your parents. Alafu uende usome Psalms 127 and verses 3. Psalms 127 and verses 3. Saa 6 na dakika 40. Naomba ukainamisha uso wako mbele za Bwana. Na ninajua una maswali mengi katika kichwa chako, maana watoto hawa wengine ni vichwa ngumu, wengine hawataki hata kumjua Mungu. They are winned by the society. Wameingia kwa society mbaya, wamepata walimu wengi, na wanapokukujia kwa kwako wanakuja wakiwa kama pepo. Wameingia kwa madawa ya kulevya, wamejidunga sindano, wamejiweka tattoo, wameweka ma earrings kwa masikio yote, wamejidunga jidunga, wamevuta mbangi, wamekula kobel, wako katika dunia ingine. Ile unajaribu kuongea, wanashindwa ni nani huyu anaongea. Na wakwambia shughulika na mambo yako na bwana yako, wachana na mimi. Can you think? Imagine. Hapo ndipo tumefika na watoto wetu. Unakuwa irritated.
Unawekwa machungu na mtoto. Mtoto anakuweka uchungu, unashindwa na kustahimili. Na Mungu alijua unaweza kunena laana na unaweza kunena baraka, na unatukana uzao wako, unatukana damu yako kwa ajili ya uchungu. Maana shetani anapiga makofi ili na wewe hata hatima yako ya mbinguni usiione. For the sake of your children. Wengi wameambiwa watoe mpaka sacrifice za watoto wao ndio wakombolewe kwa minyororo ambao wanaishi kwayo. Lakini hauwezi kuiamini, hauwezi kuona kana kwamba watoto wako wako katika dunia ingine, wako katika ulimwenguni mwingine wa kishetani. Mimi ninajua boma nyingi zimeguzwa, na boma nyingi zimeguzwa kupitia watoto, hata si Bwana sana. Wengine wakilia Bwana, wengine wanalia watoto wao, na si watoto ambao ni watu wazima, hata wameoleka katika boma zao. Hebu tamka neno moja. Kama kuna mahali ambapo ulisikia uchungu wa moyo, hata kama ni hao watoto hao wale ambao wameoleka kwa boma yako umeletewa. Withdraw, ninasema withdraw ni kusema nini? Nasema ukanushe. Ukanushe kama kitu na baya juu ya hao. Kama unataka kufika mbinguni, kama unataka kumuona Yesu siku moja, kanusha hiyo spirit. It is possible. It is possible. Either ulikuwa na uchungu, either ulikuwa na hasira, ndio ukanena yale ulinena. Ĩra Ngai nĩ ndanyiha, ĩra Ngai ndekera, ĩra Ngai nĩ ndaregana na ciugo icio, nĩ ndaciugĩte na wĩtĩkĩre nĩ waciugĩte. Wĩra Ngai niĩ nĩ ndaciugĩte na ndaciugĩte ũũ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahoya ũrekeri na nĩ ndacirikanti. Nĩ ndauga atĩrĩrĩ, ciugo icio nĩ ndacikanja na ndauga ciana ciakwa nĩ ndathime na igũthiĩ kũraihu. Kana nyuaga bangi, kana nyuaga njohi, ĩra Ngai nĩ egũthiĩ kũraihu. Ĩra Ngai nĩ egũthiĩ kũraihu. Ĩra Ngai nĩ egũcemania na maũndũ mega, atakutana na mambo mazuri. Wale ambao wako katika umri wangu ndio tunaanza kulea watoto wadogo. Anza kuwanenea baraka kuanzia saa hii. Hata kama hashiki hesabu ama subject, ambia Mungu, fungua hii kichwa na ninanena kuelewa maneno. Anza kuombea mtoto wako kibali saa hii. Wale ambao wako nje ya nchi, anza kuwanenea kibali. Usilalamike, usilalamike. Just speak the covering. Just the covering wherever they are. Speak a word of covering. That is enough for you. Because the covering belongs to God. Now when you cover your children that are out of this country, God will protect them and they will come here safe in the mighty name of Jesus. Ĩra Ngai, ciugo iria ndanaria igũrũ rĩa mwana wakwa itikorĩre tũhũ, iria ndaririe ciĩ njega cituĩke cia kũmũtongoria, zianze kumuongoza na kumwelekeza. Zile nimenena kwa hasira, zile nimenena pasipo kujua, Bwana akurehemu. It is good to confess. It is good to confess and to repent. In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, niseme nini Bwana? Niseme nini mbele zako Bwana? Watoto wanaishi kuhangaika, wanaishi kutrek tu mahali pamoja, wameishi kuyumbayumba, wengine wamejinyonga, wamejiweka kwa kamba, wengine wameona tu waingie katika anasa, kufe tu waishe, kwa sababu hata kwa boma zao hakuna amani, kwa boma zao hawanenewi maneno mazuri. Wanapokuja kwa amani wanarudishwa kwa ubaya. Kuna wengine wako hapa hata hawawezi toa siri za mioyo yao.
Wengine wameachiwa wazazi ambao wamechoka na wao, wamekosa kujitwalia baraka. Wengine wamesimama na wazazi hao wakiwa katika hali walivyo, wakiwa wagonjwa, wakiwa wanafungwa diapers, wakiwa wanasagiwa chakula, lakini wameishi maisha mema, maana wameachiwa baraka na wazazi. Wengine hawataki kuchoka. Wengine wameachana na bwana zao kwa sababu father in law, mother in law ni wagonjwa na mtu hawezi kufanya kazi hiyo. Kuna mambo na vituko na sarakazi zinazotendeka katika boma zetu. May you cover our families. I speak covering to our family, to our children, to our father and our mother in the mighty name of Jesus. Mwathani, ndaria kĩrathimo. Mwathani, twahoya tũhe sobriety ya meciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ njũĩ nĩ ũkwarĩria andũ aya, nĩ ũkũmarĩria Ngai wa Isiraeli, atĩ Mwathani mahangaicĩte ciana ciao tondũ mametagia mbeca na rĩngĩ matirĩ nacio, ona rĩrĩa mageria kũmatũmĩra ona kĩndũ kĩnini, they don't appreciate, they don't appreciate, they don't appreciate. Have mercy upon us, Jehovah. May God help us. Remember us, dear Lord. Remember us, Father. Abba, Father. Abba, Father. On behalf of AIC Bahati, Jehovah Mungu, we recant all the words ambazo we have spoken against our children. Right now, we recant them. We denounce them in the mighty name of Jesus. We cancel them. We cancel them through the blood of Jesus. I cancel them on their behalf. In the mighty name of Jesus. Give them a good relationship with their children. Help them to bless them. Help them to guide them and to show them the right way. Saidia watoto wetu watii na wajue wazazi ni nani katika maisha yetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Bwana, napenda kutaja Baba Ann na baba yake Tony Matoni wakati huu ambapo wako katika hali iliyo nzito. Shikilia roho zao, shikilia maisha yao, wasichoke na wewe Bwana, wasivunjike moyo. Shikilia hizi nafsi Bwana, maana zinakupenda, katika jina la Yesu. Na wale ambao wako hapa miongoni mwetu wana wazazi ambao ni wagonjwa, zidi kuwatembelea, maana wewe ni Bwana. Leo tumezungumza kuhusu wazazi wetu na watoto wetu. Lolote tunalohitaji kwa wazazi, wabarikie. Lolote wanalohitaji kwa watoto, wabarikie, maana wewe ni Bwana. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, tuseme amen. Uko hapo haujaokoka, unataka kuokoka siku ya leo, ama uko hapo ulirudi nyuma, inua mkono wako tuombe na wewe. Uko hapo unasema leo mimi nitapokea Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Kuna mtu kama huyo? Thank you. Tusimame kwa miguu yetu. Mungu wa mbinguni awabariki na awatende mema katika wiki hii ambayo tunaanza, na Mungu awatembelee kule ambako hakujafunguka kufunguke kupitia nguvu na mamlaka ya mbinguni. Wale ambao wanafanya kibarua, Bwana awaelekeze mahali ambapo baraka zao ziko, na wale ambao watakuwa na safari zozote zile, Bwana awarehemu na awape safari njema za kwenda na kurudi. Na hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu ana haki ya kusema kwa kundi lake katika jina la Yesu. Now God of peace, that brought again from the dead our Lord Jesus Christ, that great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting covenant, make you perfect. Sema amen. In every good, sema amen. Work to do, sema amen. His will, sema amen. Working in you that wish is well pleasing in his sight, through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Sema amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and The fellowship of the Holy Spirit be with us now